Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, katika kitu ambacho mimi nikiulizwa HAS_BILLION, ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu akikupa nafasi ya kumwombea Wema Isaac Sepetu mwombee, ni lazima utakifanya kwa nguvu zake zote ama zako zote. Basi mimi kazi yangu itakuwa ni kumwombea Wema Isaac Sepetu aletewe furaha pekee ambayo anahitaji kwenye maisha yake. Najua kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kujiuliza ni furaha gani ambayo Wema Isaac Sepetu anahitaji. Mimi nikwambie tu, Wema Isaac Sepetu atafurahi zaidi siku ambayo Mwenyezi Mungu atamtunuku zawadi ya mtoto. Lakini pia nipo tayari kukuweka zaidi karibu na update ambayo Wema Isaac Sepetu ameweza kushare na mimi, ili kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua kila ambacho kinaendelea mitandaoni, lakini pia kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua ni kwa namna gani ambavyo Wema Isaac Sepetu anahitaji kufanikisha zoezi la kumpata mtoto. Ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya mrembo Wema Isaac Sepetu utakutana na video ambayo ameiposti dakika chache ambazo zimepita. Nikasema hii ni video kwa kila mwana HAS_BILLION kuweza kuitazama, na ni video ambayo inamuonesha akiwa anasherehekea. Maskini ya Mungu anaonekana kuwa na furaha ya kipekee, lakini pia anaonekana kuenjoy moment kama hizi pale ambapo anakuwa amejaliwa kuwa nazo. Wema Isaac Sepetu ameweka video ambayo inamuonesha akiwa yuko na mtoto. Ni mtoto ambaye amejaliwa kuwa na afya njema, of course, kama ambavyo unaweza kuwa unamuona. Na Wema Isaac Sepetu anazungumza kuhusiana na swala hilo la mtoto, na ni miongoni pia mwa moment ambazo ningetamani pia uweze kuzitazama na kuweza pia kuzitambua. Lakini pia Wema Isaac Sepetu ameweza kushare na sisi namna ambavyo maisha yake ni ya furaha pale anapopata nafasi ya kuweza kukutana na watoto. Na mtoto ambaye ameweza kushare na wana HAS_BILLION ni mtoto wa rafiki yake kipenzi ambaye amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiishi naye kwenye maisha ya urafiki ambao ni mzuri kabisa bila matatizo. Mtoto anafahamika kwa jina la by the way sio jina exactly la kwake, lakini ni sehemu ya watoto mapacha ambao wanafahamika kama Axel pamoja na Axel, na wote hawa ni watoto ambao wamejaliwa kuweza kupatikana kwenye maisha ya Wema Isaac Sepetu. Lakini pia kwa upande wa Isaac Sepetu ameweza kushare watoto hao pia kama sehemu ya kuweza kuwatagi kwenye akaunti zao za mitandao ya Instagram, lakini ameshare kwa kutagi mmoja ambaye ndo huyo ambaye wamejaliwa kuwa naye. Hawa watoto bwana Axel na Axel wanafahamika kama sehemu ya watoto ambao wameileta furaha ya Wema Isaac Sepetu, kwa sababu pia wamekuwa wakimpa furaha na amekuwa akipata nafasi pia ya kukutana nao. Unajua pale anapopata nafasi ya kuhitaji kuonana na watoto, basi amekuwa akitumia hiyo nafasi kwenda kuonana na watoto hao, na wamekuwa pia wakijumuika naye kwa namna moja ama nyingine. Ni watoto ambao ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa Neema Ndepanya, lakini pia Clinton ambaye ni mme wa Neema Ndepanya. Na ukipata pia nafasi ya kuweza kwenda kwenye bio ya Miracle_Twins utakutana na majina ya hao watoto, na ni watoto pia ambao wamekuwa wakishare baadhi ya update kuhusiana nao kwa kutumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mimi nimeipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yao ya Instagram na kuweza kutazama ni kwa namna gani ambavyo wamejaliwa kuwa na wafuasi wengi. By the way, nimeshangaa sana. Ni watoto ambao kiukweli hata miaka miwili hawajajaliwa kuweza kuifikisha, lakini kwenye akaunti yao ya Instagram kwa kutumia akaunti ya baba yake, akaunti pia ya mrembo wetu Neema Ndepanya na akaunti ya Wema Sepetu ambao wamekuwa wakiwasapoti, wamefanikiwa kuweza kufikisha followers wapatao 21.3K, na wameweza kufollow watu wawili, baba yao pamoja na mama yao, na wanaposti zipatazo 71. Najua mwana HAS_BILLION ukiipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yao hiyo, kuna mambo mengi sana lazima utaweza kujifunza. Ni miongoni mwa watoto ambao wameileta furaha ya Neema Ndepanya, lakini pia ni miongoni mwa watoto ambao wameileta furaha ya kaka yetu ama brother wetu kwa lugha yetu nyingine ile Anton. Na kwa mara ya kwanza wamepata nafasi ya kuweza kupostiwa kwenye mtandao wa Instagram. Ilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa wameandaliwa sehemu ambayo watakuwa wanalala. Tunasema ni kama kitanda cha mapacha ambacho wanacho. So ni moja kati ya moment ambayo waliweza kuitumia kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kushare na sisi kwenye mtandao wa kijamii ule wa Instagram. Ilikuwa ni mnamo tarehe 29 April 2020. Tarehe 29 April 2020 ambapo waliweza kushare na sisi wazazi wao kitanda ambacho kitakuwa kinatumika kuwalaza hawa watoto, na ni kitanda ambacho kinaonyesha sehemu mbili tofauti lakini zinazofanana kwa kila kitu. Na siku ya pili waliweza kushare na sisi video ambayo ilikuwa inawaonyesha watoto hao namna ambavyo walikuwa wameshalazwa kwenye hicho kitanda wakiwa of course wana enjoy. Unajua watoto siku zote bwana Mwenyezi Mungu ni fundi sana, inabidi aendelee kwa vile ambavyo amekuwa, kwa sababu anashare na sisi baadhi ya moment ambazo hatuna hata uwezo wa kuzielezea. So ni moja kati ya moment pia ambayo Neema Ndepanya aliweza kushare na wana HAS_BILLION ili kuweza kuwaonesha moment ambazo watoto wake wamekuwa wakipitia kwenye maisha yao. So ni moja kati ya big time, good time kwa kila mwana HAS_BILLION ambayo hana budi kuweza kuitambua kwa kila ambacho ameweza kushare na sisi Neema Ndepanya kama sehemu ya akaunti ya watoto wake, lakini pia ambacho Wema Isaac Sepetu mrembo wangu ameweza kushare na wana HAS_BILLION kama sehemu pia ya vitu ambavyo inabidi waweze kuvifahamu. Lakini mimi pia nipo tayari kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inawapita, na nipo tayari kuhakikisha kwamba nawasogezea kila update ambayo nitakuwa naipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki, kuhakikisha kwamba hakuna kinachowapita na hakuna mwana HAS_BILLION ambaye hataweza kufahamu kila ambacho amekuwa akishare na sisi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Mimi niendelee kukusisitiza popote pale ulipo kumtakia maisha mema mrembo wangu Wema Isaac Sepetu, kwani ni sehemu ya warembo ambao amekuwa akitamani maisha ya kwake pia yawe vile ndoto ambazo amekuwa akiziota since when she was 18 or teenager, na mpaka sasa hivi ambapo tayari ameshaingia kwenye age ambayo a little bit inazidi kusonga kwa namna moja ama nyingine. Na mrembo wangu Wema, tambua kwamba HAS_BILLION loves you, na nitaendelea pia kukupenda kwa sababu ni sehemu ya Watanzania ambao una moyo wa kipekee in one way or another. Lakini pia kila mwana HAS_BILLION tayari ambaye amesha subscribe na kubonyeza alama kikengele, ni msisitize kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Billion Emma, katika kitu ambacho mimi nikiulizwa HAS_BILLION ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu akikupa nafasi ya kumwombea Wema Isaac Sepetu mwombee, ni lazima utakifanya kwa nguvu zake zote ama zako zote. Basi mimi kazi yangu itakuwa ni kumwombea Wema Isaac Sepetu aletewe furaha pekee ambayo anahitaji kwenye maisha yake. Najua kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kujiuliza ni furaha gani ambayo Wema Isaac Sepetu anahitaji. Mimi nikwambie tu, Wema Isaac Sepetu atafurahi zaidi siku ambayo Mwenyezi Mungu atamtunuku zawadi ya mtoto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.